Safari ni ya wapi? Kwa hivyo ambia mtu hii ni mara ya mwisho naniona Kenya, mwambie, mwambie. Mwambie hii nywele ni ya Kenya, lashes ni ya Kenya. In the rest few hours, safari ni wapi?
Sasa naenda
Twende. DJ nipe.
naenda majuu.
Kila mtu. Sasa naenda Singapore.
Kama uko na nafasi tafuta mojo.
Sasa naenda Singapore.
Wapi?
Sasa naenda Singapore.
Siwasikii sema.
Sasa naenda Singapore. Sasa naenda Singapore. Sasa naenda Singapore. What a DJ! All right, all right, all right, all right. Thank you so much. I want to invite now my big brother, ladies and gentlemen. Najua wewe ni light skin, hautaki kukuja kwa jua. Lakini songa, yani dada ameingia mvua ikanyesha. Si ndio? Ameingia ikanyesha basi ndio? Nikikwambia president, si president peke yake, he's also a man of God. He used to preach before politics, si ndio? When he talks about Singapore, he's speaking in the spirit. It is prophecy before the actualization of the prophecy. Hallelujah. Thank you, my brother Mike Tonga, you're welcome.
Ape, wapi makofi ya rais ambaye amefika tayari na mama wa taifa. Watu wa Uasin Gishu mpo? Wakenya mpo? Na mmefika kwa wingi kabisa. Your Excellency, with your permission, nataka tuingie straight kwa neno ili tuweze kuusher in mwaka mpya tukijua kwamba neno liko. Niruhusu nimwalike Bishop Eli Rop aje atuongoze kwa neno kabla tuvuke mwaka 2025 to 2026. Ati mmesema tunaenda wapi? Ati tunaelekea wapi? Wewe ushawahi fika Singapore? Utafika? Una imani? Haya, tumpigie makofi Bishop Rop. Eli Rop aje atuongoze kwa neno. Karibu sana. Makofi kwake tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Nione mikono. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and all our beloved leaders, praise the Lord. We have very few minutes. I want to call upon my colleagues. We do very quickly what you have purposed and planned before we hear the word of God. In front of us is the president of the SDA, who wants to thank God for what he has done for us in this year. Christopher Misoi, please, it's your time.
Asante. Thank you so much. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, honored guests, ladies and gentlemen, on behalf of the faith community, I convey our sincere appreciation for your leadership and service to the Republic of Kenya. We acknowledge the noticeable progress achieved under your administration, including reforms in health care through the Social Care Authority, continued investments in infrastructure and energy projects such as portal bases, and the deliberate effort to strengthen economic empowerment and social protection. Secondly, we also appreciate your input in ensuring that many Kenyans get house through affordable house project. Decent house is the foundation of dignity, security, and economic growth. These housing initiatives are not only providing homes, but also creating employment opportunities for our youth that are here this evening and boosting our local economy. Secondly, our President, Your Excellency, katika mji wa Eldoret, kama ungeangalia na wazee ambao wamekuwa hapa, kama wangefufuka siku ya leo katika Uasin Gishu, wangeshangaa na Eldoret jinsi imebadilika sura, jinsi ilivyo kwa sasa. Na secondly, Your Excellency, agriculture remains the backbone of our nation. We acknowledge the support given through subsidized agricultural inputs such as fertilizer and seeds. Continued support in this sector will strengthen our economy and ensure no Kenyan goes hungry.
We also appreciate your effort in strengthening Kenya's global partnership, including learning from countries like Singapore. Yes, in areas of good governance, urban planning, housing, efficient services, delivery, which help Kenyans adopt the best practices that promote accountability, economic growth, and improve the living standard for all Kenyans. As I conclude, as a spiritual leaders, we affirm that leadership is a sacred trust from God. We commend your commitment to this calling and assure you of our continued prayers that God may grant you wisdom, discernment, strength as you guide our nation forward. Thank you again, lastly, our beloved President. Thank you for bringing order in religious sector by forming Religious Commission of Kenya. We are happy about that. May God bless your leadership and may God bless the Republic of Kenya. We are blessed by your leadership. Amen. Thank you.
Amen. Kabla hatujaomba, rais wetu mpendwa na watu wetu wa siku ya leo, kabla maaskofu kuomba, sijui kama nina furaha ama nina huzuni, kwa sababu mwaka wa 2025 tunaiaga baada ya dakika chache. Ni mwaka mmoja uliopita tulikaribisha mwaka huu kwa furaha, shangwe na mbwembwe, lakini kumbe imefika expiry date 2025. Tufanye nini tunapokutana pamoja? Ni wakati wa kufikiria. Kwa wengine mwaka huu umekuwa mwaka wa baraka, wa furaha, wa ushindi, wa kuinuliwa na kuona mambo mengi mazuri. Kwa wengine wanasema ni mwaka wa huzuni kwa sababu walikutana na mambo yaliyo machungu. Nikupe moyo ya kwamba usijali kama mwaka huu ulikukosea, usijali, umeisha anyway, umefika expiry date. Na kama ilikubariki, basi ujitie moyo, ujitahidi kwa mwaka ujao, kwa sababu hata hivyo anyway imepita. Jambo la pili ninavyofikiria ni kwamba miaka inaenda tu, kumbe inasonga na inasonga na inasonga na inasonga na ina expiry date. Na ninavyoona tukifurahi namna hii, ningependa kama Mwenyezi Mungu angetujalia tuange na siku kama hii, lakini kumbe siku hii itaisha, kwa sababu kuna siku dunia ita expire na Yesu atarudi. Mimi uhubiri Yesu yuaja, na atakapokuja tutaingia milele, mahali ambapo mambo ya dunia hii haitatuchosha. Tutakuwa na Singapore ya pili itakayokuwa kule mbinguni. Haleluya! Swali kubwa na kuuliza, tunapojiandaa kwa Singapore ya dunia hii ambao rais wetu mpendwa anaandaa, na tunasema asante sana, tujiandae kwa Singapore ya milele Yesu atakaporudi, tutakapoingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Je, umejiandaa namna gani Yesu atakaporudi? Mimi ni mhubiri wa Injili, sina mambo mengi kuliko hiyo. Yesu atarudi siku moja, utakuwa tayari namna gani? Nitawakaribisha wachungaji wenzangu watuombee sasa, alafu tumalize hapo kama wachungaji. Nitamwalika Bishop Christopher Ruto atuombee kwa jina la Yesu.
Vijana hoye! Bwana aliyetuumba hoye! Viongozi wetu hoye! Kenya hoye! Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu ambaye uliumba kila mmoja kwa mfano wako, tukushukuru kwa vijana hawa ambao wamesimama hapa kwa ajili ya kuonyesha sera mbalimbali ambazo umeziweka katika kundi lao. We want to thank you, Lord, for bringing these young people into our republic. They are a resource no country will want to miss. Thank you for the beauty of our athletes who map our country in various fields and various cities in the world. Thank you for the artists that have brought us together here today. And thank you for our leaders, witnessed and led by His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto and Mama Rachel. Bless them, O Lord. Bless also the deputy who carries also the mantle of state together and supporting. Thank you for His Excellency Professor Kindiki. May the Lord bless everyone also gathered here and those watching, so that Kenya, that has been a beacon of hope for many, many countries, particularly in Eastern Africa, will continue to have its place, to have its honor as a nation where many migrate here to find work, many migrate here to see the many natural resources that are within us. But may we also have many more in the year to come. May 2025, which is ending, and the memories of this year continue also to teach us new lessons in the coming year. Bless our young persons, bless our leaders, bless our nation, bless our borders, that they may grow youths also that are increasing the resources that we need to make our country stronger and more better and brighter than it has been in the past. Bless us now and bless these youths in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Vijana hoye, may I welcome Moderator Leting to join me.
Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu, tuaja mbele zako kukushukuru na kulihimidi jina lako, ni jina linalopita majina yote, ya kwamba leo hii tarehe ya mwisho mwaka wa 2025 umeona vema Mungu kuwainua na kuwabariki pamoja artist, ili iwe ni jukwaa la pekee katika hali ya kukushukuru. Jambo la kwanza, Mungu, tuaja mbele zako kwa unyenyekevu mwingi, tukikumbuka mara ya kwanza familia ya kwanza ambaye ni His Excellency the President of the Republic of Kenya, Her Excellency the Deputy, the First Lady. We also want to thank you, Lord, because of the Deputy President of the Republic of Kenya, all the leadership, the cabinet, and the Senate. We remember the governor, we remember the counties, we remember all the leadership in the country, and we commit ourselves, oh Lord, to say thank you. Jambo la pili, Mungu wetu, twaja mbele zako kushukuru kwa ajili ya Wakenya, Wakenya wa tabaka mbalimbali ambayo uliwaongoza tangu Januari mpaka sasa hivi kwa safari hii ndefu ambayo umetutunuku Mwenyezi Mungu, hatuichukulii tu kwa urahisi, bali Mwenyezi Mungu tuwajua ya kwamba umekuwa na kusudi la kuinua Wakenya kwa njia moja au lingine. Tunawakumbuka wafanyikazi wa serikali, tunawakumbuka wakulima, tunawakumbuka wanabiashara, tunakumbuka idara ya security katika vitengo vyake, tukikumbuka pia watumishi wako, maaskofu, wachungaji, tukikumbuka wote wanaoshughulika kwa mambo ya kiroho, ya kwamba tunapoelekea mwaka wa 2026 tunajiachilia kwako Mungu tukiwa na matumaini mengi ya kwamba kutakuwa na mabadiliko na mwelekeo mpya kulingana na ndoto ya rais wetu tunayempenda. Ni ombi letu Mungu ya kwamba usafiri pamoja nasi tukiombea familia, na kwamba familia ikiwa ni nguzo ya jamhuri yetu ya Kenya. Ni ombi letu Mungu ya kwamba hatutakuwa na tatizo mwaka wa 2026 jinsi tulivyoona matatizo ya madawa ya kulevya katika nyanda mbalimbali ambaye vijana wengi walitunukiwa na shetani zawadi ya kipekee na kuwatumbukiza katika maulevi na fibo ya aina mbalimbali. Ni ombi letu Mwenyezi Mungu ya kwamba utaongoza jamhuri yetu ya Kenya, haswa sehemu za siasa, kwamba mwaka wa 2026 tunaye matumaini ya kwamba Mungu tutakuwa na siasa ya amani, siasa iliyo na ukomavu. Na ni ombi letu ya kwamba wale wote watakaoingia katika nyanja ya siasa, ni ombi letu Mungu ya kwamba utawatawala ili matamshi yao iweze kuinua na kulitukuza jina lako. Mwisho Mungu, tunatarajia kwamba mwaka wa 2026 tutakuwa na uchumi ambaye itapendeza kila mmoja wetu, na katika safari hiyo Mungu tuweze kuona ya kwamba shilingi yetu ya Kenya inakaa mstari wa mbele dhidi ya dola nyingi za ulimwengu, kwa maana wewe ulitutunuku na baraka ya kipekee.
Tunajiachilia kwako Mungu, tenda mapenzi yako juu yetu, maana hii ni ombi letu ya kwamba sehemu hii ya mwaka wa 2026 utukufu na heshima zikurudie, maana tuwaomba hayo tukitukuza katika jina la Kristo Bwana wetu, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amen. Your Excellency, on behalf of the bishops, we know very well the Lord has been with you. You began the journey with prayer. We commit to stand with you in prayer. May the Lord bless you, give you wisdom, give you success. We will not speak a lot in public, but we will put our knees down always in intercessory and prayers throughout. And we know that the Lord will make you succeed. We love you. We love you. Happy New Year and blessed and prosperous for you and the entire Kenya. God bless you so much. Na Mungu awabariki sana. Happy New Year.
Wapi makofi ya wachungaji? Hebu tuinue mikono tuwabariki, tuwabariki, tuwabariki kabisa na kanisa, kwa sababu tunajua ni Mungu ndiye ametufikisha hapa. Watu wa Kenya mpo? Mko tayari? Right now, Your Excellency, I have the honor to invite the visionary of Pamoja Concert. This is the 14th edition of Pamoja, na ni sio mwingine bali ni Ambassador Emmy Kosgei. Wapi makofi ya Emmy? Twende kazi.
Eldoret! Tamet na leo. Sema yeah! Muko na furaha. Are you ready for a tegisi? Wangapi Mungu amewainua kutoka mavumbini na kuwaketisha na wafalme? Wangapi wanajua Mungu hana upendeleo? Come on, pamoja. Say ategisi. DJ.
Hallelujah. How many are ready for Rose Muhando? How many are ready for Kerstin Mbogo? Evelyn Wanjiru is in the house. Sammy G is in the house. Nani mwingine? All the way from Luo Nyanza. Hey, hey, are you ready for Christine Otieno? Hey, are you ready for the king of Kapungala? Daddy Owe. So, we still have so many things in store for you. But Your Excellency, sir, and our dear mother, Mama Rachel, Your Excellency, Deputy President, the Governor, Senator, and all the leaders in the house, Pamoja family, for 14 years, we want to say thank you. Thank you for honoring us and coming and joining us this year for our crossover. We are not just doing music, but giving God thanks for a great year that we've had as a nation, as a family, as a people. And tonight, I want to celebrate your efforts, Your Excellency, in building the creative industry and giving us an opportunity to express God-given talent and explore the opportunities now to preach peace, to preach literacy, to preach, to mentor, and to bring up so many Kenyans to do and make impact in this nation. This night, we are honored and we say karibu to Grace, si mara moja, but come back again. This is home. We love you. And for the great team that have been working behind Pamoja Concerts for 14 years, I want to say God bless you. Today, as we do the 14th edition, I want to thank all of you for coming out every year, braving the cold, kukuja kuruka mwaka hapa Sports Club. May God bless you and we love you. Somebody say we love you. Our theme this year is We Are One. We are one because Pamoja Concert celebrates diversity, brings out the beauty in our diversities, and opens up the nation for local tourism. We want to thank you and enjoy the rest of the night. It's gonna be awesome. Mumependa? Imebaki gani? Tai. Tai. Okay. So nione kidole juu. Kidole. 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 1, 2, let's go.
Kimite bandao, kimite safari, nganda mite kipsulienit kiai sotiene. Kiketebi eng komosi mising kokoyam kebe komosina. Kilenji Jesu alamalak ongea naine. Amu mite Jesu nyanjet orit atatuliza bahari. Hatutaogopa kamwe, tunasonga mbele, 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 tunasonga mbele.
God bless you, Eldoret.
Magibo chelitelet amagibo chekachuchondos kibendi en nyiganatet amagitoptobeni.
Kila mtu
Many mountains to conquer, many victories to be won.
Wake up, wake up. Wake up, wake up.
We go carry the there is no stopping.
Wake up, wake up, All time, time, time,
We go carry the We go carry the
Nataka camera iende around. Camera, can we show the whole world how excited we are? Camera end around, camera end around. We want to thank God for an amazing year. Thank God for an amazing year. Thank you. Wave, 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 wave. Ladies and gentlemen, Eldoret, mko tayari tuende across the country? Mko tayari tuvuke nchi? Nimeuliza, mko tayari tuvuke nchi? Nimekukimbilia ewe. Ladies and gentlemen, Eldoret, Pamoja, Kenya, can we put our hands together for the mother of mothers in the kingdom, in the ministry? Let's appreciate the one and only Rose.
Nibebe. Weka mikono yako juu. Hebu shika kitambaa chako namna hii. Ngoja, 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 ngoja. Eldoret! Weka mikono juu wewe.
Wapi mikono, wapi mikono?
Weka kitambaa chako juu. Weka namna hii. Weka mikono yako vizuri juu. Inua mkono wako juu. Juu sana sana sana. Na wale jenzi mikono tena. Weka juu, weka juu, weka juu. Piga ya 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 ya. Hey! Nibebe 1 2 3 4. Twende, twende, nibebe, nibebe. Twende wote namna hii. Twende wote, twende wote, twende wote.
www.djwarship.com.
Nibebe, nibebe, nibebeleze, nibebe, Yesu, nibebe, nichukue mikononi mwako niwe salama. Sijawaona kule bado. Ngoja, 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 ngoja. Wale watu wa magita wako wapi? Wapiga vyombo muko wapi? Mmelala wapi? Weka mikono vizuri juu. Usiweke moja hivi, weka miwili namna hii. Hivi hivi hivi. One. Tunaendelea. Wapiga vyombo mko tayari? Niwasalimie. Weka mikono kwanza juu namna hii. Weka namna hii juu kwanza. Fanya namna hii. Weka hivi kidogo, weka hivi kidogo. Weka tena, weka tena, weka tena, weka tena. Haujampigia mikono rais wako. Piga nduru we. We nduru we. We bado. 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 Weka tena juu namna hii. Unaweza kuruka kidogo. 1 2 3. Twende zetu, twende zetu, twende zetu. Weka mikono juu namna hii. Twende. Twende juu, twende juu, twende juu, twende juu, twende juu. Wapi nduru ya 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 ya. Twende, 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 twende. 1 2 3 4 1. Tumalize. Tuishie hapa. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Wapiga vyombo twende. Naona kama maono. 1 2 3.
Check.
Let we go. Kidogo tu. Kidogo tu. Aha.
Aha.
Naona kama maono.
Wasisukumane ili tuanze. Askari, tunaomba usisukume watu sana. Tunaomba usisukume watu sana. Ehe. Haleluya.
All right. All right.
Askari, usisukume watu sana.
All right.
Usiwasukume sana.
All right. We all right.
Usiwasukume sana. Asante watu wa vyombo. DJ weka hiyo nibebe, kila mtu tunataka aruke Bwana. Tumebebwa, Yesu atubembe. Kiatu
Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia, mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu.
mahali
Mungu wa milele naye Musa, hicho kiatu. Mungu wa milele naye Musa, hicho kiatu. Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia, mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu. Musa, hicho kiatu. Musa, hicho kiatu. Nataka ninene nawe, nataka nikutumie, nataka nikuinue, nataka nikubariki. Watu wangu waangamia, taifa langu la Israeli, watu wangu wanasononeka, watu wangu wanateseka. Nataka nikutumie wewe, ukaokoe taifa langu wewe.
Wale wenye viatu weka namna hii, twende, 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 twende.
Wewe. Lakini mjua anarudi baadaye, sawa sawa. Hiyo ni testing, sawa sawa. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Ladies and gentlemen, pamoja we are one. Can you put your hands together for the one and only, the King of Kapungala, Daddy Owen?
Watu wa Eldoret, mikono juu ya hewa kila mtu. Nipe mikono juu ya hewa. Nipe mikono juu ya hewa. Nipe, nipe, nipe. Maneno za umbea na fitina zote mimi natupa nyuma. Na sigara kubwa zote mimi natupa nyuma. Sema sema na kutia chumvi zote mimi natupa nyuma. Hapa weka juu, weka juu, weka juu hapa. Hapa kila mtu twende. Twende. Nifuate mimi nikimfuata Yesu. Nifuate mimi nikimfuata Yesu. Upande huu. Upande huu weka mkono juu ya hewa. Weka mkono juu ya hewa. Haya, tuende kila mtu. 1 2 3. Lilu lilu nina kutia tope zote mimi natupa nyuma. Stima na kukata waya zote mimi natupa nyuma. Ulevi, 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 ulevi tupa nyuma. Nikimfuata Yesu, nikimfuata Yesu, nikimfuata Yesu, nifuate mimi, nikimfuata Yesu, nikimfuata Yesu, nifuate mimi, nikimfuata Yesu, nifuate mimi, nikimfuata Yesu, nifuate mimi, nikimfuata. Hey, ninapenda watoto,
ninapenda kuimba, ninapenda kuenda church na kuomba ndimi nitakatakata.
Eldoret, are you ready? Tafuta space, tafuta space, tafuta space, tafuta space. Wapi nduru ya Yesu? Weka mkono moja hapa, weka mkono moja, weka mkono moja, kila mtu, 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 kila mtu. Haya, zunguka. Haya, tuende chini kila mtu. Weka mikono juu ya hewa, tuende kila mtu. Nipo. Wapi mikono?
Tunarusha mikono, tunarusha mikono.
Haya, tupige makofi. 1 2 3, twende.
Tunapiga makofi, tunapiga makofi, tunapiga makofi,
Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Bariki, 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 bariki. Twende, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua. DJ Worship. DJ Worship. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Namuona na gari kubwa kuliko shida zake. Namuona na wanawake. Yote ni vanity. Vanity. Bila Yesu ni vanity.
Wapi kelele?
Nipe pambio.
Wala ndiche, wala ndiche.
Wala ndiche.
Ni 1 2 testing, tuna test kama iko sawa. Remember hawa wasanii wote wanarudi baada ya New Year, sawa sawa. Tuna test na mjue kwamba wako in the house, sawa sawa. Hii ni kuhakikisha kwamba father haendi, mzae ako na sisi. Hii ni kuhakikisha kwamba mzae haendi. Hii safari ya Singapore hatuachi, tunaenda pamoja. Alright, so ladies and gentlemen, tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Ladies and gentlemen, a woman of God, a woman anointed by God, a woman whose songs are filled by the Spirit of the Holy Spirit.
Ladies and gentlemen, can you appreciate our very own Evelyn Wanjiru?
Weka mikono juu kwa Yesu kila mtu. Kama anabaki kuwa Mungu, sema, sema.
Tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, yeah. Hubadiliki.
Eldoret, inua sauti, sema.
Zaidi ya yote, tabaki kuwa Mungu,
Unabaki Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Alfa na Omega, Badiliki kamwe.
Zaidi ya yote, unabaki kuwa Mungu, hakuna kama wewe.
Zaidi ya yote, tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega,
Hallelujah.
badiliki kamwe. Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako, kaskazini, kusini pia, naona ukuu wako, magharibi nako mashariki pia.
Inua mikono juu kwa Yesu, sema zaidi,
Zaidi ya yote, tabaki kuwa Mungu,
unabaki Alfa na Omega.
Alfa na Omega.
DJ Eldoret, wapi shangwe na vigelegele ya Yesu? Haleluya! Sema Mungu mmoja tu. Aya, aya, sema aya, yeah. God is here. Kama unaamini Yesu yuko Eldoret, ruka, ruka, ruka juu. Ruka, ruka, ruka juu. Na nisikie shangwe. Hallelujah. Jesus is in Eldoret and is reigning. 2026 belongs to Jesus. Sema celebrate. Celebrate. DJ worship.
Energy, energy, energy. Ay, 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 ay. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Jesus! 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 Haleluya! Tunataka tuwashe mwanga wa Yesu hapa Eldoret. Kama uko na simu ya kabambe ama iPhone ama Samsung, toa juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, peperusha juu. Yesu juu. Nani juu? Yesu juu. Yesu juu. Tunawasha mwanga Eldoret. Washa mwanga wa Yesu. Haleluya! Pigia Yesu shangwe.
Wapi makofi ya Evelyn Wanjiru? Haya, hebu tutoe simu, tutoe simu, tutoe simu na tuwashe. Tutoe simu. Wakenya, tumebakisha dakika 8 tuingie 2026. Wapi shangwe? Kwa sasa, Your Excellency, tutoe simu, tutoe simu, tutoe simu. Nikimkaribisha gavana wa Uasin Gishu Dr. Jonathan B aje amkaribishe naibu wa rais. Wapi simu, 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 tuone simu, tuone wanamziki, wapi mziki? Gavana ndio huyo anapiga simu, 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 simu. Tuko karibu kuvuka mwaka, tuingie 2026. Makofi ya gavana.
Haya Eldoret, haya Eldoret. Kwa hiyo kishindo, muko tayari kukaribisha naibu wa rais? Muko tayari kukaribisha president mwenyewe? Wapi kushangilia 64 ile yenyewe? Basi kwa heshima kubwa sana nachukua nafasi hii kukaribisha naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki. Fire si fire, noma si noma. Wamtende, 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 wamtende.
Wapi simu ya fire, simu ya fire, simu ya fire? Ni fire si fire?
Salala. Eldoret hoye! Eldoret hoye! Nyinyi mnakujanga kwa wingi hivi, mumekuja crossover, mumekuja kuaga 2025 ndio tuingie 2026 pamoja. Nyinyi jameni, ni fire, ni fire si fire? Nyinyi ni fire si fire? Ni noma si noma? Mimi nataka tuniseme jambo moja alafu nimkaribishe rais. Niseme nisiseme? Si Mungu ni wa ajabu jameni? Si watu wengi walianza Januari pamoja na sisi, lakini hapo njiani wametuondokea, lakini sisi bado tuko hai. Si watu wengi leo hawana uzima ile tuko nao, wako kwa hospitali. Tunawaombea walio wagonjwa, Mungu awatibu. Tunawaombea wale ambao wamefiwa na watu wao, Mungu awapatie hekima na awapatie kufariji. Mimi najua 2026 ni mwaka wa nguvu, mwaka wa fire. Ni kweli si kweli? Kenya hoye! Kenya hoye! Kenya hoye! Niko na swali moja, niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Rais wa Kenya ni fire si fire? Rais William Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nisikie nduru ya kumkaribisha rais wa jamhuri. Wacha nisikie nduru ya kumkaribisha rais wa Kenya.
Wapi kelele, wapi kelele? Kila mtu. Nolangwa, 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 oh, nolangwa. Ndicho twende.
Ubira byose
Aya, Eldoret hoye! Sisibo chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Kenya hoye! Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hey, yaani mko area? Hata mimi niko area bwana. Si tumekuja kuvuka mwaka pamoja. Mimi nimefurahi sana kuwa nyumbani hapa Eldoret leo. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Mwaka huu wa 2026 mimi niko na imani, niko na matumaini makubwa. Ninaamini Mungu atafanya maajabu 2026. Taifa letu la Kenya tutasonga mbele pamoja. Kila sehemu ya Kenya, kila jamii ya Kenya, kila dini ya Kenya, pande zote na kaunti zote za Kenya tutatembea pamoja 2026. Kwa sababu Biblia inasema kwa Danieli 11:32, wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watatenda mambo makuu. 2026 is a truly blessed year, and I am looking forward to working with every Kenyan from every community and region and religion and county so that we can move our country forward. Na mimi naamini jameni ya kwamba yale yote tumepanga hii 2026 tunasukuma barabara ya Rironi kuja mpaka Mau Summit na itafika Eldoret iende mpaka Malaba. Hii 2026 tunaleta ile barabara, ile reli kutoka Naivasha itateremka iende Narok, iende Bomet, iende Nyamira, iende Kisumu, iende Malaba. 2026 is our year to take Kenya forward. Hiyo 2026 tunajenga airport mpya, international airport world class pale Jomo Kenyatta. Na hiyo 2026 mnajua tutafanya mambo gani? Ile Bomas International Conference bilioni 40 tutaikamilisha in 2026 kabla ya May 2026. Mnanielewa? Na ile stadium kubwa inayoitwa Talanta kufikia mwisho wa Januari tutaifungua upya na tutangojea michezo, Kenya itasonga mbele. Eldoret hoye! Eldoret hoye! Mimi niliwaambia tutabadilisha hii dunia, my friends. Hii sura ya Eldoret imeanza kubadilika ama haijaanza kubadilika? Si hapa siku hizi iko ghorofa 14. Estate inasonga mbele, Pioneer inasonga mbele, Kidiwa inasonga mbele, pale kwa railway inasonga mbele. The last time there was an estate developed in Eldoret was 50 years ago. Watu wa Eldoret, watu wa Sisibo, watu wa Kenya, mimi naamini taifa letu la Kenya. Asanteni sana. Imefika wakati wa kuleta mwaka mpya. Sasa itafanywa countdown.
Countdown ni 10, Your Excellency, in 10, 9. Twende pale mbele, Your Excellency, together with Her Excellency the First Lady, Deputy President. Hebu tuhesabu pamoja, tuko tayari? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Happy New Year!
Grateful God. This is DJ
Happy New Year! Happy New Year!
Haya, tutizame fireworks sasa. Hiyo fireworks ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Fire ndio hiyo. Oh, anthem bado. Kidogo. Naomba kwa heshima, Your Excellency, nimwalike askofu to make a declaration. Oh, bado naona bado moto inaendelea. Moto unaendelea bado. Bishop will make a declaration and Her Excellency the First Lady will pray for us before we continue with the concert.
Okay.
DJ, ngoja declaration.
Haya DJ, tukienda DJ kichwa na kila mtu twende DJ.
amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Wala ndivyo.
Haya basi, declaration from Bishop. Karibu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. We glorify your name. Let's lift up our hands and say, oh God, oh God, we speak the blessings of God over the nation of Kenya. 2026, 2026. Hear the word of the Lord. I prophesy prosperity over my life, over my business, over my family. 2026, 2026. Hear the word of the Lord. I decree and I declare the blessings of the Lord over our nation in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I lift up my hand and I surrender my life unto you, that you lead me in 2026, in the month of January, the month of February, the month of March, the month of April, the month of May, June, July, August, September, October, November, December. I declare the word of the Lord over my life and over this nation. And Father, we thank you. We thank you, be magnified. We exalt you. We bless your holy name. Father, we pray for our nation. We lift up our government. We praying for our president as he leads this nation, oh God. We pray that every prophetic word that has been spoken about his life and concerning our nation will be fulfilled without delay. 2026, we declare in the name of the Lord that you are the year of double blessings, double blessings, double blessings, and the favor of God over the land. We praying, oh God, that you bless the president, that you bless his deputy, that you bless the prime cabinet minister, that you bless the cabinet, that you bless the county governments, that you bless the Senate, that you bless, oh God, the parliament in the name of the Lord. We pray for religion in our nation, that the churches will live in peace. We declare that the mountain of family, that the family will grow and that they will be stable in 2026. We pray for the mountain of education, that, oh God, there will be commitment, and our young people, oh God, from the lowest cadre, even to the primary, to the university, to the tertiary colleges, they are blessed. We declare the blessings of God and to the business mountain, that our country will prosper in the name of the Lord. We pray for the field and the mountain of arts and entertainment, that the artists, oh God, will have the mind on and will walk truly in the name of the Lord. They will walk honorably, even in the area of entertainment and arts. We declare that the media, the mountain of media, will speak the truth. They will display the truth over our nation in the name of the Lord. That they will not talk a lie, but they will portray the good of our nation. We declare in the name of the Lord, according to Isaiah 61 and verses 7, the Bible says, instead of your shame, you will receive a double portion. And instead of disgrace, you will rejoice in your inheritance. And you will inherit a double portion in your land, and everlasting joy will be yours. In Jesus' name, And everybody said amen. Happy New Year!
Let us continue with the declaration. This year, 2026, Kenya will be united more than ever, and every corner of our land shall uphold peace. This year, 2026, the heart of the children shall be restored to their parent, and we shall experience peace in our families, and the sun shall be restored. This year, the joy of our land shall be restored, and there will be fruitfulness in every areas of our life, in businesses, in everything we shall do. This year, the Church of Christ, the body of Christ, shall be united to support and pray for the nation and pray for the president in the name of Jesus Christ. There will be tolerance among political class and respect in each other's views. Our lands are being great and praised by international communities. Most government projects this year will declare shall be accomplished in the name of Jesus Christ. This year is a year of eye open. The eye will be open. The people will see the benefits of the government in the name of Jesus Christ. Thousands of investors will flock into our land to invest, and tourist industries will experience double growth. Thank you in the name of Jesus Christ. Be blessed. Bwana wabariki sana.
Makofi, makofi, makofi. Na sasa nataka nimkaribishe mama wa taifa Bi Rachel Ruto atuongoze kwa maombi. Karibu.
Let us pray. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we want to thank you because of your goodness. We thank you because of your mercies that have been upon us, oh God, even in the year 2025 that has just come to a close. We thank you for the many things that you have done for us, even in the past year. And now, Heavenly Father, we are in 2026. We want to thank you for the new year. We want to thank you for this great nation. We want to thank you for our president and the vision and the dreams that he has concerning this nation. Lord, we thank you that as he has declared here today, that Jehovah God, the many dreams that he has for this nation shall be fulfilled in 2026. Heavenly Father, give him good health, give him strength, give him everything that it will take for him to be able to fulfill these dreams for our nation. We know he cannot do it on his own. He will only do it with your help. Together with all the leaders of this nation, we commit the cabinet, all the leaders, our governors, and we thank you for the people of Kenya. We thank you for the men of Kenya. We thank you for the women of Kenya. We thank you for the young people of this great nation. We thank you for our children. And Heavenly Father, we thank you for the Church of Jesus Christ. Father, we thank you because you are doing us good in 2026. Father, we thank you. We give you all the glory and honor, for we pray all this in Jesus' name.
And we all said, sote tukasema, tumesema amen, lakini wanasema tuta. Sote tukasema amen, sote tukasema, sote tukasema, sote tukasema. Ai, haya, DJ tupatie wimbo ile tuweze kurudi kwa Your Excellency. We may progress back to our sitting position and you may leave at your own pleasure, but the concert continues. Kwa hivyo DJ.